Anatoka nyumbani anafikiria kuja kulipata, lakini pia sio jambo ambalo labda jopo la madaktari linafikiria kulitengeneza kwenye timu. Jambo la majeraha linamkuta mchezaji yoyote kwenye shughuli za mpira. Unaweza ukaumia kwenye mechi, unaweza ukaumia kiwanjani. Kwa mfano mchezaji kama Dickson Job, shida yake ni nini kwa daktari wa Yanga? Shida yake kachezewa foul kwenye mechi, kapata jeraha kubwa ambalo limemweka nje kwa miezi 2.
Sababu inaonekana ni mgongano mwepesi sana.
Pacome mgongano mwepesi kwa sababu wewe unahoji kaka. Yaani ule mgongano ni mwepesi kwa sababu umeshika mic unanihoji, lakini ungekuwa unavaa bukta na wewe unaingia hapa ungetambua kwamba unaweza kuumia vikubwa kwa wakati wowote. Neema alikaribia kabisa kuto kucheza mpira, na ukireview video na kama aligongwa kidogo tu mgongoni. Hata sasa hivi unaweza ukagongwa kidogo tu kama vigongwa Neema usipate jeraha lolote. Kwa majeraha ni mambo ambayo hatuyaombei, na yakitokea pia hayatakiwi kuwa mjadala mkubwa, kwa sababu tunaowajadili wanaumia. Hawa wachezaji ndio maisha yao, mpira unapoendelea kuchambua sana yanawaumiza. Ndio kwa mfano Job, haya Pacome ameumia kwenye mechi ya JS Kabylie. Tungefanya nini pale? Ni mechi anacheza kupata jeraha. Kwa hiyo inapotokea hivyo, kama viongozi tunapokea na tunaendelea kuiandaa timu kwa ajili ya kuwa bora kwa wanaobakia.